Wajasiriamali na wananchi wa kipato cha chini hapa nchini, ambapo jumla ya kaya 250 zimenufaika na mikopo hiyo kwa ajili ya kuboresha makazi na miundombinu, huku matarajio yakiwa ni kufikia kaya 750 mpaka mwezi wa 6 mwaka huu. Taarifa Jimmy Mengele inaarifu zaidi.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa Yetu Microfinance Benki Artemius Milinga, ambapo amesema nia ya benki hiyo ni kuhakikisha wanatoa mikopo kwenye shughuli za kilimo vijijini, licha ya changamoto waliokumbana nayo ni wananchi wengi kuwa na makazi duni ambayo hayashawishi katika msukumo wa kilimo, na kuamua kuwawezesha mikopo katika ujenzi wa nyumba bora pamoja na miundombinu ili waweze kutekeleza shughuli za kilimo wakiwa na afya, huku akitoa elimu juu ya umuhimu wa kuwa na nyumba bora.
Changamoto tuliyokutana nayo kule vijijini, moja ni kwamba wengi makazi yao ni duni, kwa maana kwamba nyumba au zimejengwa kwa tope au kwa miti na zikaezekwa nyasi, au zimejengwa kwa tofali zikaezekwa nyasi. Sasa matokeo yake kwa ujumla wake tukagundua kwamba pamoja na kusaidia kilimo, bila kutoa msukumo kwenye makazi bora, tutakuwa hatujamsaidia mkulima.
Kwa upande wao wananchi wamepongeza upatikanaji wa mikopo ya kuwajengea makazi licha ya jitihada za ujenzi kukwama kutokana na kile walichokuwa wakizalisha kwenye kilimo kimekuwa kikisaidia mahitaji ya familia na biashara, huku matumizi mengine ya ziada kama ujenzi akitoshelezi.
Nilifanya kazi ya kulima mpunga, nikajenga, nikanunua tofali zangu, nikaanza ujenzi. Lakini mwishoni sikuweza kumalizia kwa sababu kipato changu kilikuwa ni kidogo. Baada ya hapo nikasikia kuna mikopo nyumba, nikaondoka kwenda kujiunga kwa ajili ya mikopo nyumba. Ndio wakaniwezesha nikaweza kuezeka hii nyumba mpaka hapo ilipofikia.
Nashukuru shirika la Yetu imetusaidia kwa kutupa mikopo ya nyumba. Nilikuwa kwenye nyasi, nilikuwa nyumba yangu ya nyasi. Kwa kweli nilipopata mkopo nikaezua nyasi nikajenga. Saizi naishi kwenye nyumba yangu.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.